Hizi ni baadhi ya nyumba zinazoonekana kumezwa na maji katika mvua zilizonyesha kwa nyakati tofauti tangu kuanza kwa msimu huu wa mvua. Ukiachilia mbali nyumba hizo, madhara mengine ni kukatika kwa mawasiliano ya barabara ya lami ya Mwanga kwenda uwanja wa ndege kupitia Mangurueni ikiwa ni zaidi ya miezi 2 sasa. Haya yote yanaibua wananchi katika mkutano kutoa kero hiyo, na kilio chao sasa ni kwa rais wa nchi.
Mimi nimehamia hapo nyumbani kwangu mwaka 95. 95 palikuwa ni pakavu tena kwa kugawia kiwanja na serikali. Tumeyafata maji, serikali ikatugawia viwanja.
Tunashangaa serikali kututelekeza sisi hivi. Ni jambo linatusikitisha sana. Mfano tuna watoto wetu hawa ni wadogo sana. Tumeanza toka mwezi wa kwanza tunapanga. Sasa hivi tumelipia kodi ya vyumba miezi mitatu mitatu. Sasa hivi tunashindwa kulipia vyumba.
Sisi ni wapiga kura kama wapiga kura wengine. Tunamuomba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atusaidie kwa hilo, kwa sababu sisi ni binadamu kama wengine wanavyosaidiwa.
Nimepata njaa kubwa, magunia yangu 6 ya mahindi, magunia 8 ya mpunga.
Meneja wa TARURA wilaya ya Kigoma Mhandisi Elias Mutapima amezungumzia chanzo cha tatizo na hatua zinazoendelea.
Mitaro yote inajengwa kwa maji yakiwa yanaelekea upande ambapo yalikuwa yanaelekea siku zote, ila kutokana na kuongezeka kwa ujenzi katika maeneo, kutokana na kuongezeka kwa ujenzi katika eneo la bonde, bonde kujaa mchanga, lakini vile vile mvua ambayo imenyesha kwa wingi wa wastani na kusababisha baadhi ya maeneo mengine kuzalisha chemchemi za maji ya ziada, ndicho kilichosababisha maji kuongezeka katika eneo la Katubuka na kuyakumba makazi. Kama ambavyo makazi yameathirika na maji, ni vile vile hata barabara zimeathirika. Kwa hiyo sisi ambacho tunafanya sasa hivi ni kuendelea kuwasiliana na serikali tuone tunaweza tukafanyaje kuweza kuwanusuru wananchi na vile vile kuweza kuzinusuru barabara zetu.
Ni takriban wiki moja imepita, mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali alifika na kuongea na wananchi hawa na kuahidi kuwa wataalamu wakiwemo TARURA watafika ili kuwapatia suluhisho la muda mfupi na muda mrefu. Jacob Ruvilo, Azam News, Katubuka, Kigoma.